Naitwa Emmanuel Moshi Shimba, wengi hupenda kuniita Msukuma au Ima Yanga. Tukizungumzia kama Yanga, Yanga ni brandi kubwa kwanza ukizungumzia. Yanga ni dunia ya pili ukizungumzia kama Yanga. Na tarehe 4 nawahakikishia mashabiki wa Yanga na wanachama wa Yanga waje kwa wingi. Na Yanga ni ngaliba. Yanga sisi kama ngaliba, yoyote atakayokaa mbele yetu tunakeketa. Na tukizungumzia kama Nchimbi, Nchimbi nazungumzia ni sayari nyingine, ni dunia nyingine. Wana Simba wenyewe wanajua, taarifa wanazo, wameshamuona. Sio kwa kishingo. Kishingo nawahakikishia kwamba tunamchinja. Tarehe 4 tuje na sahani nyingi, tuje na sahani nyingi za kupakulia ubwabwa.
Jeshi liongeze ulinzi.
Na tunaomba jeshi la ulinzi la Tanzania liongezeke kwa wingi, liongezeke jeshi. Kuna watu wana tabia kung'oa viti na kuanza kuharibu mazingira uwanjani. Kwa hiyo nilikuwa naomba sana sisitiza kwamba jeshi la wananchi lije.
Na kwa kuongezea
Na wakifungwa wanakuwa na kunyakunya ovyo, kila njia nzima wamechafuka wao. Kwa cha kuongezea, naombea kwamba wananchi waje kwa wingi na wasio na wasiwasi kuhusu Uchede. Uchede kashafika nyumbani sehemu sahihi. Kwa hiyo wasio na wasiwasi na wahakikishia wana Yanga, Nchimbi watakutana naye.
na bwana, mimi naitwa Akilimali Makame, wengi wananijua kama Makame. Mimi huwa sio mwongeaji sana, lakini ninachotaka kusema kuna vitu tulikuwa tumevimisi Yanga, tulikuwa tumeondokewa, lakini sasa hivi tumevirudisha. Yaani ile zama ilomuua mnyama nje ndani imerudi. Naye mnyama anajua kabisa kwamba kumfunga Yanga nje ndani kwa mara ya mwisho hawakumbuki, lakini sisi tunasema tumerudisha majembe. Kwanza Haruna Niyonzima kila mtu anamfahamu, hata wao wanamjua. Tumemsajili Ditram Nchimbi, kijana mdogo kabisa mwenye uwezo mkubwa, hata wao wanajua kwa sababu wanamkubali. Tumekuja kumsajili Tariq Seif, ni mchezaji ambao anajulikana kabisa kazi yake akiwa uwanjani, hata Manula mwenyewe anamfahamu. Sasa unadhani kitatokea nini? Kulia una Ditram Nchimbi, una Molinga, una Tariq Seif. Wewe unategemea mnyama anatoka? Mimi cha kusema naweza nikasema kitu kimoja. Jeshi la polisi waongeze ulinzi siku hiyo. Yale magari ya maji washawasha yawe mengi, hata manne matano uwanjani, kwa sababu najua kitakachotokea. Dakika 31 ya Simba kashakufa goli mbili. Mimi naamini ule uwanja upande wanakokaa Simba wangeweka viti vya chuma, kwa sababu wale jamaa lazima wafe. Naitwa Kilimali Makame, niangalie vizuri siku ya mechi ya Simba na Yanga utakuja kuniambia kitakachotokea. Bila kumfunga goli nne nitajua kwenye mpira uchawi upo. Mnyama lazima afe kaka. Haruna Niyonzima, inasemekana kocha anakuja, inaonekana kocha anakuja Aussems. Sisi tunampokea kwa sababu ni mwalimu mzuri. Ni mwalimu mzuri, kafika robo finali, kila mtu anajua. Kwa hiyo unajua kitatokea nini.
Tarehe 4 mimi Alfani Mkopi, mzee wa Yanga. Tarehe 4 wewe usiulize kifo, kifo kinabaki kwa kifo, mwanadamu lazima afe. Simba si lazima tuwafunge bwana.